Sisi kama serikali tutaunga mkono sana, kwa sababu ni ahadi zetu tulizozitoa. Serikali iendelee kutenga fedha kwa kazi hii. Nataka niwaahidi tu kwamba kwa sababu kama nilivyosema ni ahadi yetu, hichi ni kipaumbele kwetu sisi. Tutashirikiana nanyi ili kuweza kuhakikisha hii tunaifanya vizuri zaidi na rasilimali fedha inatengwa kwa ajili ya kazi hii.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokuwa akizungumza na uongozi wa mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA mara baada ya kutoa taarifa ya utekelezaji kazi kuanzia Novemba 2004 hadi Januari 2021. Ameeleza kwamba kwa vile jambo hilo ni miongoni mwa vipaumbele vilivyowekwa, ameahidi serikali itatoa ushirikiano wake.
Baada ya hatua hizi mlizozifanya, tunaona kabisa kwamba kwa kweli mpango huu una manufaa kwa jamii, una manufaa kwa wananchi wa Tanzania, na nashukuru kwamba umefika mpaka huku Zanzibar. Sisi kama serikali tutaunga mkono sana, kwa sababu ni ahadi zetu.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi zake kwa kazi nzuri zinazofanywa na mpango huo wa MKURABITA kutokana na kuendana na vipaumbele vya serikali vya kuwasaidia wanyonge. Ameongeza kwamba vituo jumuishi ndiyo mfumo mzuri wa biashara za kisasa ambapo wao wamekuja na hiyo, lakini kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuja na One Stop Center.
Nashukuru kwamba hivi vituo jumuishi ambavyo wahusika wanapata huduma zote katika kituo kimoja, kwa kweli ndio biashara za kisasa zinavyotakiwa zifanywe. Nyinyi mmekuja na hii kwa wajasiriamali wadogo. Sisi tuna ule mpango wa One Stop Center wa uwekezaji pale Zipa. Vitu viwili hivi vinaendana vizuri, kwa sababu hatupaswi kufikiria wakubwa tu, tunapaswa kufikiria kuwarahisishia utaratibu wa kufanya biashara wale wadogo.
Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba wafanya biashara wadogo wadogo wamewaahidi hatoacha, kwani walikuwa wakilalamikia mfumo ambao hauko rafiki kwao. Naye katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said ameeleza haja kwa uongozi huu wa MKURABITA kuvitumia vyombo vya habari kuyatangaza mafanikio waliyopata.
Kwa kweli muanze kutumia media, haswa social media, kutengeneza video ndogo ndogo, taarifa ndogo ndogo, watu waweze kujua kazi kubwa mnayofanya, kwa sababu mnafanya kazi kubwa na niwapongeze kwenye hilo, lakini mnakuwa kimya mno.
Mapema makamu mwenyekiti wa bodi ya MKURABITA Imakulata Mwanja ametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa ushindi mkubwa aliopata ambao Wazanzibari wameonyesha imani kwake.
Wazanzibari wameonyesha imani kubwa sana ambayo walionyesha imani kubwa kwako, na sisi tunathibitisha, tunaviona vitendo, tunauona utekelezaji wa ahadi zako na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Amesema lengo la ziara yao ya siku 4 hapa Zanzibar ni kuja kuangalia shughuli zinazofanywa na mpango wa MKURABITA hapa Zanzibar na zile zilizopangwa kufanyika katika mwaka huu wa fedha. Kwa upande wake, Dr. Serafina Mgembe ambaye ni mratibu wa mpango wa MKURABITA ameeleza kwa upande wao wameweza kufarijika kwa kiasi kikubwa na kurahisishiwa kazi zao kutokana na kumuona Rais Dr. Mwinyi akiweza kukutana na wananchi wa chini na kuwasikiliza changamoto zao.
Tunapata nguvu kubwa sana kwa sababu kama kiongozi wa juu anaweza kushuka akaongea na watu hawa, sisi ni akina nani? Ye kazi ambayo unaifanya, na sisi kama familia MKURABITA tunaendelea kuahidi kuendelea kuifanya kwa mstaili hiyo hiyo, ili kila Mtanzania ajione kama yuko sehemu ya hii system.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.